Baba uliye mwema na mtakatifu, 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 Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu na mfalme wa falme, uketie juu ya makerubi, mzee wa siku, miaka yako haitakoma. Ninakuinua Yesu Kristo, ninakusifu, ninakutukuza, Baba mwema wa asili ya kimbingu, mremevu na msemevu, mwenye upendo wa ajabu usiokuwa na kifani. Ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo, umeniwezesha na kunijalia neema hii ya kupaa katika mlima huu wa grupe yetu ya Conférence de Grandeur. Asante sana Yesu kwa kibali umenipa na neema umenijalia. Tazama Baba, nimesimama katika mlima huu. Hii grupe ina watu wengi sana, ina watumishi wengi wa Mungu waliobobea, wajuzi wa neno zaidi yangu, wanaojua kuhubiri zaidi yangu, wanaojua kufundisha zaidi yangu, waliosoma teolojia. Mimi si kitu Baba, na sijui lolote. Umesema kwamba tutakapopelekwa kwenye mabaraza tusijiulize ulize tutasema nini, maana saa hiyo hiyo tutapewa tutakayoyasema. Na mimi Baba nimesimama mbele za watu wako katika grupe hii kwa ajili ya kwenda kutoa neno. Mimi sijui lolote Baba, naomba uniongoze. Gusa kinywa changu kama ulivyogusa kinywa cha Yeremia. Weka neno lako ndani yangu Baba, nisiongeze nisipunguze. Acha ninene yale yametoka kwako nikiongozwa na Roho Mtakatifu. Maneno yako ndiyo roho na ndiyo uzima. Ukasema kwamba sio kama vile baba zenu walikula mana jangwani wakafa. Maana umesema chakula hichi ndio chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Maana amesema Yohana kwamba hapo mwanzo palikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Ndani yake neno ulikuwa uzima, na ule uzima ule ulikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru yangaa gizani, wala giza haikuiweza. Na Yesu Kristo ndio neno. Bariki neno lako Baba katika kinywa changu. Yeremia alisema mimi ni mtoto, lakini akasema mimi ni mtoto siwezi kusema. Ulimwambia Yeremia usiseme kwamba mimi ni mtoto, nitakuwa pamoja na kinywa chako na nitaweka maneno yangu ndani yako. Bwana ukagusa kinywa cha Yeremia, ukaweka maneno yako ndani ya Yeremia. Na mimi gusa kinywa changu, weka neno lako ndani yangu. Mikaya akasema kwamba lile Bwana aniambialo ndilo lile nitakalolinena. Bariki neno lako Baba liwe na nguvu, neno lako liwe na mvuto, neno lako liwe na upako, neno lako acha lilete mabadiliko, kwa sababu Biblia imesema kwamba tumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika, ambapo ni neno la Mungu lenye uzima linalohubiriwa kwetu. Kwa hiyo neno lako ndio linatuzaa mara ya pili, tunakuwa viumbe vipya. Kwa hiyo acha neno lako litubadilishe, tugeuke, tuzaliwe upya, tuzaliwe mara ya pili, tuwe viumbe vipya kupitia neno lako Bwana. Ukalibariki na ubariki wasikiaji wote. Acha nianze pamoja na wewe na nimalize pamoja na wewe, na utubariki sote katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawabariki sana watumishi wa Mungu waliotangulia kuanza siku ya kwanza mpaka siku ya tatu, na leo ni siku ya nne ambao pia imempendeza Mungu kuanza kupaa mbele zenu kwa ajili ya kwenda kutoa neno. Na hakuna jipya ndugu zangu, ni kuhimizana, kutiana moyo, kuonyana, kufarijiana na kuonyana maadamu tuonavyo siku ile imekaribia. Ndio maana Biblia inasema kwamba tuendelee kuonyana kila itwapo leo na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri tuonavyo ile siku imekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri amesema Sulemani kwamba hakuna tena wakati wa kuuchosha mwili kusoma sana maandiko, kusoma sana vitabu, muda wa kutunga vitabu na kusoma sana, lakini anasema wewe mche Mungu uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi, ikiwa njema, ikiwa mbaya, yote italetwa hukumuni. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Karibu tuwe pamoja kwa ajili ya neno, na moja kwa moja ninaingia katika neno. Nafikiria umeona teme hapo juu inasema kwamba unajijua wewe kama nani, au shetani anakujua wewe kama nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mtumishi wa Mungu ujijue wewe ni nani, wewe halisi hapo binafsi ni nani, mimi ninaoongea hapa ni nani, au shetani anakujua wewe kama nani, au shetani ananijua mimi kama nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imesema mtu akimpenda Mungu huyo amejulikana naye. Kwa hiyo wale wanaompenda Mungu wanajulikana na Mungu. Unaona hiyo? Na wengine hawamjui Mungu. Unaona? Kwa hiyo sasa wewe binafsi unajijua kama wewe ni nani, au shetani anakujua wewe ni nani. Sawa, naomba unisikilize kwa makini, nisiende haraka, tunaingia kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kusudi kuu la Yesu Kristo au agizo kuu alilowaachia wanafunzi, nendeni mkazivune nafsi zinirudie, ana na roho. Na mwili ukishindana na roho, nafsi inakosa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili ukishindana na roho, nafsi inakosa mwelekeo, inajenga mazingira ya kuwa tayari kutenda dhambi. Kama ambavyo unaweza kuiona nyumba. Nyumba ni cover, kama cover la simu au mfuniko tu wa simu wa nje. Tuko na simu tunajua, lakini mtu anaishi ndani. Unasikia? Mtu anaishi ndani. Kwa hiyo nafsi yako wewe inaishi ndani ya huo mwili, lakini ina nguvu kuliko huo mwili. Kwa sababu gani? Nafsi inaongozwa na roho. Kwa namna nyingine, Kuna nguvu ya roho ya Mungu ambayo inasababisha nafsi yako iwe hai. Na kwa sababu nafsi huwezi kuishika, tayari ina mfumo wa roho, lakini ni kitu au ni mtu ambaye ni wewe. Kwa hiyo nafsi haifi, ni kwa sababu nafsi ina mfumo wa roho. Na kama nafsi haifi, kinachokufa ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachokufa ni nini? Kinachokufa ni mwili, unarudi mavumbini. Mwanzo sura 3 mstari wa 19 utasoma pale. Mhubiri 3:20, roho inamrudia Mungu na mavumbi yanarudi katika ardhi. Mhubiri pia 12:7. Kwa hiyo narudia hizi andiko. Mwanzo 3:19, Mhubiri 3:20, Mhubiri 12:7, utaona mwili unarudia mavumbini. Kwa hiyo mtu hafi ila analala. Na tukisema mateso ya milele au mauti ya milele au mauti ya pili, tunasema maana yake hii nafsi itateswa motoni milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kule kwenye ziwa la moto watu watateseka kilio na kusaga meno milele na milele. Na Biblia inasema moto huo utakuwa mkali sana. Soma Ufunuo 20:15, Ufunuo 21:8, Mathayo 25:30 na Mathayo 24 mstari wa 51, utaona kwamba moto huo utakuwa mkali sana. Moto huu utakuwa hauna kipimo. Ndiyo maana ninakushauri ndugu yangu mtumishi wa Mungu, unapokuwepo hapa duniani usijisahau. Tenda mema utavuna mema. Fanya kwa ukarimu utavuna ukarimu. Wapende watu utavuna watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nataka ujijue kama wewe binadamu ni nani? Au shetani anakujua wewe kama nani? Neno laja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nataka ujijue kama wewe binadamu ni nani na shetani anakujua wewe kama nani? Kwa sababu nataka ujue shetani anakujua wewe kama nani na wewe unajijua wewe kama nani. Na ndio maana mwenzako anakupiga rohoni, kwenye nafsi, wewe unampiga mwilini. Mtu anakutukana, anakusemea tu hautafanikiwa, na wewe unamjibu tu nitafanikiwa, lakini unamjibu kimwili. Unatakiwa uikatae ile hali kwenye maombi katika ulimwengu wa roho, kwamba yule aliyesema sitafanikiwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hatafanikiwa yeye mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Lakini ukijibu kimwili au ukisema okay, ngoja niache tu, ngoja ninyamaze tu, usitamke, unaona, uache tu, ngoja niache tu, ngoja ninyamaze tu, usitamke yale matamshi kwa sababu ni roho. Unasikia? Usipoyatamka na wewe kama yeye alivyotamka, maana yake ukiwaza tu na kunyamaza utakuwa umemjibu kimwili. Na ndio maana kuna maana kubwa ya kuomba kwa sauti, kwa sababu sauti ni neno au maneno, na maneno ni roho. Yohana 6:63. Roho, lakini huwezi kuikamata, na sauti imebeba sura ya roho yako au sura ya nafsi yako. Narudia tena, sauti imebeba sura ya roho yako au sura ya nafsi yako. Kwa hiyo unapotumia sauti kuamuru vitu vitoke, maana yake ni wewe katika ulimwengu wa roho unasababisha vitoke. Unasikia? Na wala sio ile sauti, ila ni roho yako iko kazini kufanya hivyo vitu vitoke. Na hii ndiyo maana Mungu akasema iwe nuru katika ile Mwanzo 1:3, iwe nuru. Kule kusema maana yake alikuwa Mungu ambaye ni roho. Nasikia maneno Yohana 4:24, Mungu ni roho na wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yaani alikuwa anaongea Mungu ambapo ni roho. Ndio maana ile kusema iwe nuru, kule kusema maana yake alikuwa ni Mungu ambaye ni roho, na inaenda kutengeneza nuru kwa sekunde. Haihitaji masaa, haihitaji siku, ni kwa sekunde. Akisema inakuwa. Kuna umuhimu sana tena mkubwa wa kuomba kwa sauti, kwa kutumia sauti. Lakini pale ambapo umejazwa Roho Mtakatifu, ndipo unajikuta unaomba rohoni, unabubujika, uko ndani ya gari lako, na sio ustaarabu kuomba kwa sauti. Unapoonekana huko kwenye gari unaomba kwa sauti, utaonekana labda wewe ni kichaa, lakini moyoni kuna maneno unasema, asante Mungu kwa ajili ya miaka ulionipa. Asante Mungu kwa ajili ya gari ulilonipa. Asante Mungu kwa ajili ya pesa ulizonipa. Asante Mungu kwa ajili ya nyumba ulionipa. Asante Mungu kwa ajili ya wokovu ulionipa. Lakini sauti hii haisikiki, unaona, lakini unaisema rohoni. Umejiunganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Umejiunganisha na nguvu za Mungu aliye hai.
Nataka tuelekee ni wapi ambapo shetani anakufunga ili usione matokeo, ili usione ushindi. Ni kwa sababu haujui wewe ni nani, haujijui wewe ni nani. Bwana asifiwe sana. Neno laja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona wewe ulikosewa kuja hapa duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akakupe macho ya rohoni ujijue wewe ni nani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu kama usipojijua wewe ni nani, yaani nikisema nionyeshe Juma au nionyeshe Benaya, Benaya yuko wapi? Au nionyeshe Libe, Libe yuko wapi? Kama unaitwa Juma au Libe katika mwili wako, Juma yuko wapi? Ukanionyesha huo mwili kwamba Libe huyu au Benaya huyu au Juma huyu, unakosea. Bwana siwe sana, unakosea. Sasa usipojijua utashindwa namna ya kupigana ya wakuu na wakuu wa giza na wakuu wa majeshi ya pepo wabaya. Lakini anasema katika ulimwengu wa nafsi au katika ulimwengu wa roho, asemi katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo huu mwili ni vazi ambalo huwa linachakaa, linachoka. Ndio maana unapozeeka ngozi yako inajikunja, unapozeeka, sura yako inapotea. Unapozeeka unapoteza thamani. Ni kama nyumba ya muda mrefu inachoka, inaweka nyufa, inaweka mipasuko. My God, sijui kama naongea na mtu. Lakini Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwaweka huru waliofungwa, kuwahubiri wanyenyekevu. Isaya 22 mstari wa 42. Anasema watu hawa wamenaswa katika mashimo, katika mitego, katika magereza. Neno watu maana yake nafsi hai. Yaani anasema nafsi hizi zimefungwa katika magereza, katika mitego, katika mashimo. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea, lakini nafsi yako kwa sababu ni roho ilichukuliwa kimiujiza ya kuzimu, ikawekwa shimoni, wakakufukia. Kwa hiyo huko kaburini, lakini unatembea. Umezikwa, lakini unatembea. Baadhi yao, na kama mtu aliyekufa hawezi kujenga nyumba, maana yake wewe uliye hai unakuwa na miaka 50 au 60 mpaka uzee, hujawahi kujenga nyumba. Haina tofauti na mtu aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu uko hai na hauwezi kufanya chochote kinachoonekana, nipe tofauti na mtu aliyekufa ambaye hawezi kufanya chochote kinachoonekana. Hii ina maana gani? Tuna wengi mamilioni na maelfu ya wanadamu ambao wamezikwa makaburini na wachawi, lakini bado miili yao inatembea. Kweli inawezekana, inawezekana kabisa ukaendelea kuonekana uko hai. Unasikia? Ukisoma ile Ufunuo 3:1, unaona kweli inawezekana kabisa ukaendelea kuonekana uko hai, unatembea, lakini hiyo nafsi shetani aliichomoa muda mrefu, akaipeleka kwa waganga, akaipeleka kwa wachawi, akaipeleka kuzimu. Na hii ndiyo maana wengine wanaota ndoto, wanakula nyama za wachawi, wakizungukwa na wafalme wasiowajua katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kitakachoonyesha kwamba wewe uko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana mwingine amefungwa kwenye gereza la zinaa, majini mahaba yamemfunga, hawezi kukaa bila kuangalia picha za ngono Na ana mke wake kabisa nyumbani. Kuna mtu aliyekuwa anashuhudia mahali fulani, anasema kwamba alikuwa anafanya mapenzi na kuku. Unasikia? Kuku hawa kuku wakubwa, hizi kuku kubwa hizi za kufuga, yeye anafanya nazo mapenzi. Na wengine walikuwa wanafanya mapenzi na nguruwe na ng'ombe. Maana yake nafsi yake imefungwa huko kwenye majini mahaba, yanamfanyia vituko vya ajabu sana. Mwili hauna nguvu yoyote kama ukitawaliwa na shetani katika ulimwengu wa roho, na usijue namna ya kumwalika Yesu Kristo aje ndani yako ageuze maisha yako, maana yeye ataikarabati hiyo nyumba kuanza ndani. Kwa hiyo wewe ambaye unajiona kimwili uko sawa, huko salama, maana yake wasiwasi kama ndani huko vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu, wanakaa mapepo, wanakaa wageni wa kuzimu, wanakaa ndani yako.
Ni lazima upate hasara, uanze kujikagua hiyo nafsi yako popote ilipofungwa. Chochote kinachokutumikisha zaidi ya Bwana, hilo ni gereza. Narudia tena, chochote kinachokutumikisha zaidi ya Bwana, hilo ni gereza. Hilo ni gereza, ndugu yangu. Umefungwa kwenye uchumi, unapambana na maisha, haufanikiwi. Unapambana na maisha, haufanikiwi. Umesomesha watoto, ada zinakushinda kulipa, unajitahidi, watoto wanasoma, lakini unashindwa kulipa ada, unashindwa kulipa karo. Baadaye unaamua tu kuwaachisha shule wale mabinti wasichana ulionao, kama unao, unaamua kuwaachisha shule wasichana, unasema basi wakae tu waweze kuolewa. Unasikia, waolewe mapema. Unasema kabisa waolewe mapema kabisa, umechoka. Lakini kuna watu ambao wamekuzidi umri, wana miaka michache kuliko wewe. Wewe una miaka mingi, wamekuzidi vijana, wanafanya mambo makubwa. Lazima upate hasara leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa Yesu hakuna lisilowezekana. Nasema hakuna lisilowezekana. Mwanzo 18, 19, 18, 13, 14. Kama ni gereza la zinaa, gereza la uzinzi, hata kama unaota unafanya mapenzi na watu usiku, unaota wewe ni mjamzito, hilo gereza, Biblia inasema Paulo na Sila walipokuwa gerezani, ndani ya gereza, nguvu za Mungu zilishuka usiku wa manane na milango ya gereza ikapasuka. Yesu Kristo akapasue leo hilo gereza ulilonalo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia leo, kila roho inayokuvuta kwenye hilo gereza, gereza la dhambi, na kuomba katika jina la Yesu Kristo ikatae kwenye akili yako, ikatae kwenye akili yako katika jina la Yesu Kristo, ikatae kwenye akili yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, ukafunguliwe leo, uone matokeo katika maisha yako, ujijue kwamba wewe ni nani.